Mwanadamu aweze kufikiria zaidi kifo, mauti. Mwanadamu atakiwa afikirie nini Waislamu? Wenzetu watu wa visa wanasema siku moja kuna mtu alikuwa anafukuzwa na simba. Wakati anafukuzwa na simba, mbele akaona shimo. Alipoona shimo, yule mtu akaamua atumbukie ndani ya nini? Ndani ya shimo. Kutumbukia ndani ya shimo, akafikia juu ya mzizi. Ule mzizi umetoka kulia umekwenda kushoto. Yule bwana akawa anaangalia nitoke wapi. Akiangalia juu kuna nini? Lakini akiangalia chini, Hamadi anakutana na nyoka mkubwa yuko chini ya ule mti. Yani maana kama atadondoka katika ule mti anaangukia katika nini? Nyoka mkubwa. Akiangalia kulia kuna panya mweupe, akiangalia kushoto kuna panya mweusi. Hawa panya wanakula mzizi wanaokamata yeye. Alafu ghafla ikamdondokea athari, akalamba. Kulamba athari akasahau kama juu kuna simba, chini kuna nyoka, kushoto na kulia kuna panya mweupe na panya mweusi, wanakula mzizi ambaye amekamata yeye. Tusemeni la ilaha illa Allah. Akaja kufa, akawa mwisho wa maisha yake. Nini tafsiri ya kisa? Yule simba alikuwa anamkimbiza yule ni umauti. Simba alikuwa anamkimbiza ni umauti. Simba aliokuwa anamkimbiza yule ni umauti. Ule mzizi ambao ameudondokea ni umri wa mwanadamu. Panya mweupe ni mchana, panya mweusi ni usiku. Sallu ala nabi. Usiku na mchana ndio unafanya kazi ya kuula umri wako Waislamu. Mshairi anatuambia uhai kama kioo, ukikitupa chavunjika. Maisha kama maji yaliyo mondooni, ukiachota anakwisha. Sallu ala nabi. Quru'atin qariba, quru'atin qariba, albaidu ma laysa yalla, quru'atin qariba. Allahumma salli wa sallim alayhi. Haya ndio mauti Waislamu. Mauti hayatazami umri, mauti hayatazami afya ya mtu, mauti hayaangalii nguvu ya mtu, mauti hayaangalii mali ya mtu, mauti hayaangalii wasifu waliokuwa nayo mtu. Namatil muluk wa aghlaqu abawabahum wa lam yabqa illa babu hayy alladhi lam yanam. Wamelala wafalme. Namatil muluk, wafalme wamelala. Nimeleweka Waislamu eh? Namatil muluk, wafalme wamelala. Namatil muluk wa aghlaqu abawabahum, milango imefungwa, walinzi wamesimama kila sehemu. Walam yabqa illa babu hayy alladhi lam yanam, mlango mmoja tu, mlango mmoja wa umauti haulali. Huu ndio mlango adhim. Hata ukiwa na cheo gani, hata uwe nani, Waislamu, inapofika wakati mauti yanakuja. Ndio anazungumza mwanachuoni, ajibtu liman aiqana bil mauti kaifa yafrah, naona ajabu kwa mtu mwenye yakini na kifo, vipi anafurahi. Leo mtu anasherehekea wakati hajui kama dakika 5 za mbele kifo chake kinakuja. Sallu ala nabii. Wa kam min arus, wangapi miongoni mwa mabibi ya harusi wameandaliwa kwa ajili ya ndoa, kesho anakufa. Wangapi? Hatujaona Waislamu? Hatujaona? Wa kam min sahih, wangapi miongoni mwa wazima hatusikii kama wapo wazima wanakufa, wagonjwa wapo vitandani hatusikii. Mtume anasema mawaidha matosha, kifo kinatosha kuwa mawaidha, kifo kinatosha kuwa mawaidha yetu Waislamu. Lazima tubadilike kwa kuyakumbuka mauti, na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesisitiza kwamba kifo kinatosha kuwa ndio nini? Mawaidha yetu. Sallu ala nabii. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faza wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Sadaqa Allahu alazim. Allah anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Si wote tuliokuwepo hapa, hakuna atakayebaki Waislamu, wote si tutakwenda kwa Mwenyezi Mungu. Lakini hakuna kitu kibaya kama kitu gani? Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Yani kumbe sisi wote tutakuja kulipwa ujira wetu siku gani? Yani chochote unachokifanya wewe, fa amma man utiya kitabahu, hata kama utafanya kitu chochote Waislamu kinaandikwa. Chochote tunachokifanya mbele ya Mwenyezi Mungu kinaandikwa chote. Hiko ndio kitu kibaya. Wattaqu yawma turjauna fihi ila Allah. Allah anasema ogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah. Ogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah. Fi yaumi ya Mwenyezi Mungu anasema siku ambayo ya'lamuhu Allah.
Tatawaqafu lhayata dunia wa tahti lhayata alakhira, siku ambayo Allah ataharibu dunia, ataigharikisha dunia, ataiondoa dunia. Allah subhana ataleta maisha mapya ya akhira. Utakwenda kumwambia nini Allah subhana wewe? Leo tunafanya maasi, tunafanya maasi. Wenzetu wacha Mungu waliopita waliiogopa dunia hii tuliokuwa nayo, wazee wangu. Hii sio dunia ya kawaida, hii ndo akhiri zaman, dunia ambayo wacha Mungu ni wachache. Hii ndo dunia yenyewe, dunia ambayo watu hawamwogopi Allah. Hii ndo dunia yenyewe, dunia yenye unyama. Hii ndo dunia yenyewe.